Kuna candidates hapa najua wanapitia mambo yao mengi sana, na rais ni mtu muungwana na tuliahidiana naye mambo mengi sana. So ilikuwa tumeandika memorandum, na memorandum ina mambo kadhaa ambayo imeorodhesha pale, kwa sababu kuna wenzetu ambao pengine bado hawajafikiwa na pengine kwa sababu hawazungumzi inaonekana pengine wako sawa pale mahali walipo, lakini pengine ni vizuri niitaje baadhi yao. Kuna kama yule alikuwa running mate wetu Selina Maitha, ambayo pengine kwa sasa paka pengine vile tunavyozungumza kwa sasa hajapangwa mahali popote. Pia tuna yule MP candidate wetu wa Changamwe ambaye ni Mheshimiwa Malila, ambayo ni yeye peke yake katika wale candidates wote wa MP ambaye pengine hajapata nafasi. Alafu ndio uje sasa sisi ambao tuko hapa ambao ni macandidates wa MCA. Lakini tulikuja tukajiuliza swali moja, pengine sisi haswa yafaa kilio chetu kiendee nani? Tukasema wacha kilio chetu kiendee rais wetu, kwa sababu rais wetu alikuwa muungwana na akatuambia hii keki ni kubwa na tutaishare sisi sote. Na lazima ieleweke vyema kwamba kuna candidates hata tuko nao hapa walisacrifice chochote walichokuwa nacho, resources zao, mpaka wengine pengine hata wakafilisika, na hii ni vizuri ijitokeze waziwazi kabisa. So sisi tumetayarisha memorandum, na hiyo memorandum tumeikopi kwa yule advisor wa rais ambao ni Mheshimiwa Karisa Nzai, tutaikopi kwa ndugu yetu governor candidate wetu wa 2022 ambao ni Sarai, tutaikopi kwa Mohamed Ali, tutaikopi pia kwa SG Malala, alafu tutaiwasilisha kwa rais kule Nairobi. Kitu ambacho yafaa kieleweke ni kwamba rais bado tunampenda na tunaendelea kumfanyia kazi huku chini, kwa sababu ili vuguvugu ndio lajulikana haswa kutetea serikali na pia kuangazia zile program zote za serikali, kwa sababu sisi tulikuwa na ukaribu mkubwa sana hata wakati ule tukitafuta viti, na huo ukaribu tulikuwa tuomba sana uwe unaweza kuendelea. So sisi tumekuja tukakaa chini tukaonelea pengine sisi ndio hatujajaribu pengine kuenua sauti yetu ili rais atambue yale mambo mengi sana ambayo tuliweza kuzungumza na yeye. Lakini ni vizuri pia sisi tutiwe nguvu kidogo, na pia tutiwe ile kwa Kiingereza watu waita morali kidogo pia na sisi kwa yale mambo ambayo tulielewana na rais wetu. Pia issues za procurement, kuna issues na pia issues za party, pia sisi tuhusishwe kikamilifu. Na pia
Mimi yangu ni kumshukuru tu rais kwa sababu aliweka promise wakati wa kampeni kwamba serikali yake itajengwa na kina mama mboga mboga na watu wa bodaboda, watu wa mwananchi wa chini. Na nataka nimshukuru kwa sababu katika zile appointment alizozifanya ndani ya Mombasa tunaona alichukua dada yetu Miraj ambaye ni mtoto wa mama muuza viazi na akamfanya kuwa nominated senator. Na nataka nimhakikishie kwamba katika uchaguzi wake ule hakukosea, kwa sababu huyu dada tunaona katika maseneta ambao wako hii Kenya ni mmoja ambaye anafanya kazi nzuri sana kuhakikisha mwananchi wa kawaida anasonga mbele. So tunataka tumshukuru rais, na ni ombi letu kubwa kama ndugu yangu alipotangulia kusema, sisi wale ambao bado hajatupanga akaweze kufanya hima ili tukapate mahali angalau na sisi pia tukaweze kuangalia wale wapigaji kura wetu, sababu wako na imani kubwa sana na sisi na wako na imani na rais wetu. So tunamshukuru kwa hizo appointments zenye amefanya, na tunaomba akazidi kuendelea zaidi ili Wakenya tukaweze kusonga mbele.
Kwa hivyo sisi tunaomba kwa rais wetu William Samoei Ruto azingatie haya maneno na atuweke mahali tafadhali.